Husna.
Mhm.
Yaani mimi nilikuwa napita asubuhi nikakuta vijana wawili wamelala hapo chini ya daraja, watu wamesimama simama, walikuwa sio wengi. Nikauliza kuna nini, nikaambiwa ni waizi wametolewa huko ng'ambo, wamekamatwa wakiiba kuku. Kwa wale watu wakawapiga, wakagawana kuku zao, walikuwa wameweka kwenye roba. Wale watu wakachukua kuku zao wakasogeza hapo. Wakati tukiwa tunashangaa, huyo mmoja najiuliza, huyu mtu kwani nilimwonaga wapi, mbona sio mgeni? Na wenzangu wakasema kwani humjui ni Borongoto Chuma? Ah, ndo kakumbuka huyo kaka anapitaga mchana na mkokoteni, anaiba, anasema borongoto borongoto, yale mabobo au machuma mabovu. Ndo nikamwangalia kwa anasema anamuomba kaka fulani hivi, "Ustazi, naomba msaada, nisaidie," hawezi kunyanyua. Katokea wananchi wenye hasira kali, kaokota jiwe, huo uliingia kwenye banda langu. Piga. Kwa kweli hata mimi walishaniliza. Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 27, sitaka nisahau hiyo siku. Waliingia kwenye banda langu, walivunja, wakabeba kuku 18 kubwa. Sitaka nisahau hiyo siku, niliumia sana. Mwezi unaofuatia wakaiba kwa jirani yangu kuku wote kwenye banda. Wenzangu wakawa wananiambia bora wewe umebakiziwa. Siku inayofuatia kama wiki wakaingia kwa mwingine, yule mwingine naye tukakurupuka usiku, wakakimbia, wakaacha kuku wanazagaa. Leo tulivyoona hivi, alhamdulillah, ingawa tunaambiwa walikuwa wanne, wawili wamekimbia, ila tu jamani, vijana wafanye kazi, wanatumiza. Na sisi sasa hivi kwa kuwa tumeshaumia, tumechoka, tunanunua chakula cha kuku, unajinyima, unafuga vikuku vyako, alafu ukiamka asubuhi banda limebebwa wote, wanakuachia vifaranga au wanaacha mayai, inaumiza sana. Kwa hiyo sisi huku kuna wananchi ambao wana hasira kali, hawanaga sura, hawanaga majina, wakija huku watakutana nao.
Nelson nakaa mtaa Njiro Ndogo. Kweli hawa vijana wameuliwa ni wezi. Huyo mwingine ameuliwa kweli, nilikuwepo, amepigwa mpaka akafariki. Lakini chanzo ni wizi wa kuku. Wametolewa huko na kuku zao, wakafika wakachapwa hapo, wakaachwa hapo. Kwa kila anayekuja akisikia ni mwizi anapiga.
Mm.
Lakini ni washauri vijana wenzangu, tutafuteni kazi za kufanya. Hiyo sio issue ya kwenda kuiba kuku. Vijana wana nguvu, ni wazuri, wakuwa wake wazuri, lakini wanaenda kuiba kuku. Kwa vitendo vya namna hiyo, mimi nasema kwamba acha wanyooshwe, kwa sababu wao wakikukamata hawakuachi. Na kwa sababu mimi ni mgeni sijajua, lakini wenyeji wanasema ni mara kwa mara.
Na waliiba kuku wangapi?
Na kwa kweli sijajua kwamba ameiba kuku wangapi, kwa sababu nilikuta tayari mwenye kuku ameshachukua mzigo wake, ameshasepa, hao sasa ndo wanashughulikiwa. Wanasema kuna spray, sijui kuna spray wanapiga kwenye banda, kuku wanasinzia, wanabeba mzigo wanaweka kwenye gunia wanaondoka.
Mm.
Yaani soko liweze kukomeshwa bila wao hawa kukomeshwa. Kukomeshwa ni hawa hawa. Na naona hawajachapwa vizuri, itakiwa wachapwe ili iwe fundisho.
Mm.
Kwa sababu wao wakikukamata wanakuua.
Sasa wao wameshakufa afu unasema tena hawajachapwa vizuri.
Bwana, mwizi ni mwizi, kwa sababu akikukamata wewe hama zako hama.
Mm.
Kwa hiyo tunapokuwa watu wanawawahi kuwachapa hivyo, acha wachapo vijana wajifunze kutafuta kazi.
Mm. Mm. Mm.
Kazi zipo, ila watu ni wavivu, wanataka wapate utajiri. Sasa wewe unaenda kuiba kuku wa shilingi 15,000 ili iweje basi?
Mm. Na inaelezwa labda yule mwenye kuku alishtukaje hadi akaanza kuwafuatilia na akawakamata.
Amesikia kuku analia na ni kwa sababu ilikuwa imeshakuwa asubuhi saa 11.
Mm.
Wewe unaenda kuiba saa 11, mtu ameshatoka kitandani. Unataka nini?
Kwa jina naitwa Aisha Rashidi.
Mhm.
Mimi natokea hapa kwa mtaa wa Kati.
Mm.
Kweli hawa watu wamekuwa wanatutesa sana.
Mm.
Yaani hatulali. Tumejaribu kuunda sungusungu kila namna lakini tumeshindwa. Yaani mpaka sasa hivi tunashindwa kulala kwa sababu kila wanapopita hawaachi nyumba ya mtu wazi.
Mm.
Kwa hiyo tumeshukuru sana walivyouawa na wenzao wakiwaona itakuwa ni funzo. Kwa sababu watu yani wanakesha, huwezi amini mtaa hamna anayelala hata mmoja.
Eh.
Kuku unakuta zinaibiwa banda zima, sio wanawashika saa ngapi wanawashika. Leo nadhani yataingia na watawapa taarifa wenzao.
Mbinu gani wanatumia katika wizi labda?
Kwa kweli katika kuiba hata huku sauti hazitoki, hatujui wanatumia mbinu gani, sababu wanapokuja kuwachukua pale sio wanawabana watu. Kitu wanachoacha bandani ni kuku labda na watoto wake wale wadogo basi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunashukuru jeshi la polisi pia wamekuja kuchukua, wamesema tuendelee pia sisi tutawaua tu.
Mm.
Yaani tukiwakuta si ni kuua.
Mm.
Waende mizoga kule, na maana wanarudi tena mtaani.
Mm.
Yaani wanakaa siku kadhaa wanarejea tena. Si wanaikiwa mizamana wanatoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tunachokiona ni bora kuwaua tu, yaani tunawachoma.